Katibu Mkuu Wizara ya Nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalum za SMZ, Issa Mahfudh Haji amewataka wananchi kuunga mkono juhudi zinazochukuliwa na serikali za kujenga mtambo wa uchakataji wa maji taka utakaosaidia kuondosha maradhi ya mlipuko na kuweka haiba nzuri ya mji. Tupate undani wa taarifa hii kwa mara nyingine na Pascal Godfrey.
Akizungumza katika ufunguzi wa mtambo huo pamoja na kukabidhi vifaa na pikipiki huko Kizimbani wilaya Magharibi A Unguja, amesema kuwa mradi huo ni wa kwanza kujengwa visiwani Zanzibar, ambapo utashughulika na uchukuaji wa maji taka. Aidha, amefahamisha kuwa huduma hiyo ya kuchukua maji taka itafikia nyumba zote kutokana na vifaa vinavyotumika, hivyo hakuna sababu ya kutiririsha maji ovyo katika mitaa.
Ndugu wananchi, tuna changamoto kubwa ya maji taka, na changamoto hii kupitia mkutano huu naomba nimuombe Mheshimiwa DC anokaimu Magharibi A, lakini naye vile vile DC wa Magharibi B awatake waheshimiwa masheha kuanza taratibu za kuwashajahisha wananchi wetu kuchimba mashimo ya vyoo. Tayari tumeshaanza kupata station hii ya kwanza ya kuleta maji taka. Pindipo tutapochimba vyoo tukatumia vyoo kama tunavyotakiwa na wataalamu wetu wa afya, tutahakikisha kwamba maradhi tunaondoa. Sio tu kuondoa maradhi, lakini vile vile sisi wenyewe tutakuwa salama. Challenge tuliokuwa nayo kwenye miji yetu hii ya Zanzibar ni maji taka sasa.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa Baraza la Manispaa wilaya Magharibi A Unguja, Mbaraka Saidi, ameahidi kutunza mradi huo na vifaa vilivyokabidhiwa ili kuona wanafikia lengo lililokusudiwa.
Kama ulivyoona na ulivyovutika mradi wetu, mradi wa kuchakata maji taka, kuyafanya yawe mazuri na kuweka katika taratibu wake mzuri. Lakini mheshimiwa, mradi huu ulianza kuibuka hasa kwa tatizo na shida za shehia mbili. Mradi huu ulianza na wenzetu wa Water Aid. Sisi manispaa tuna utajiri wa hizi organization. Tulianza na Water Aid. Water Aid walitufanyia kwa kadri waliofanyia.
Mhandisi wa mradi huo Charles Adolf amesema kuwa mtambo huo umeanzishwa na taasisi ya Water Aid na kumaliziwa na kampuni ya Border Africa ambao umegharimu shilingi milioni 60 za Kitanzania.
As we have heard today already, this is the first such treatment plant on Zanzibar. I think this is a special reason to be excited, and we hope we open a new chapter of improved sanitation in Zanzibar.
Na furaha sana kwa sababu pia nimesikia kwamba huu ni mfumo wa kwanza kuwa Zanzibar, na nafikiri hii inatufungulia sura mpya katika swala zima ya utekelezaji.
But this is not the first system in the world, of course.
Lakini hii sio system ya kwanza duniani.
And Border is here to continue our support to bring the learning, experience from work in other countries, also to Zanzibar, to improve the performance of the system, to improve the service delivery.
Jina langu ni Pascal Godfrey, ZC TV Habari.